Zusha.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Osam. Osam tumeshuhudia akimpa kichapo Mama Khadija. Nataka tupige story kidogo na mama. Mama vipi, yeye ameliziaje? Bwana anapigwa wakweo mwanao.
Shauri yake mwenyewe. Mimi nishaongea, nimechoka. Mimi sasa hivi kwangu maisha mazuri.
Alhamdulillah.
Ehe, namshukuru Mungu. Ehe.
Okay, tuambie kwanza hapa nyumbani sasa hivi maisha vipi?
Maisha ndo kama hivyo.
Wewe na Osam.
Mimi na Osam ndio hivyo, tunacheka vizuri na mwanangu, tunapiga story. Unaona? Mambo tu yako vizuri, namtuma kazi anakubali. Yaani zile dharau dharau kwa kweli na jeuri za kwa Osam zimeisha. Ehe. Labda nikimtuma labda nifanyie kazi hii anikatalie, hana hizo Osam. Ila kwa sasa hivi siwezi Osam nikamchunga sana. Nimemwacha uhuru kwa sababu kashakuwa Osam. Nimemwacha afanye mambo yake mengine.
Kwa nini sasa wewe haya mienendo yake ya maisha umemuonya kwanza kwamba kabla hujamruhusu kwamba bwana akafanye chochote, umeshamuonya kwamba mwenendo wa ulimwengu unatakeje?
Kumuonya mtoto lazima, kila unapokaa naye lazima uongee naye. Sema sasa mtoto unavyomwambia ajue mama ananiambia nini. Lakini kuongea na mtoto mzazi ni kitu cha kawaida. Ila ile kulipokea mama ananiambia hivi ndio inakuwa au kulifanyia kazi lilo swala unalomwambia ndio inakuwa issue. Lakini mtoto mtu unaongea naye kila siku.
Na sasa hivi bado unambana bana kama zamani.
Kumbanabana nimemwachia mtoto. Kwa sababu kashakuwa, kwa nini ukae umbanebane? Haileti maana.
Alisema yeye sasa hivi ameachana na Mali.
Hilo la swala la Mama Khadija anaweza akasema ndio ameachana naye au hajaachana naye. Lakini kwa nyepesi nyepesi zilizokuja nasikia watu wamemkuta kichochoroni na Mama Khadija.
Yeye alisema ameachana naye.
Kweli kanithibitishia mama nimeachana naye na sina habari naye. Sasa hivi mimi naangalia life yangu na muangalia na mtoto wangu. Ehe. Sasa mimi nashangaa. Nasikia kumbe bado hajaachana naye, watu wamemkuta uchochoroni, sijui Mama Khadija wanagombana kampiga. Mimi nikasema bwana atajijua mwenyewe. Maka mwisho sasa ninavyombana ule mtoto.
Anapiga wakwe zako. Anapiga wakwe zako kule.
Anapiga sasa mimi naona nsimbane sana mtangazaji. Mwisho watu si unajua akasema yule naye anataka nini kwa mwanae? Wasije wakazusha mada nyingine.
Kwamba zinaweza zikaja kesi kama hizi.
Oho, mama yule anamng'ang'ania mwanae wa nini?
Kuna
Anambanabana mtoto wa kiume wa nini? Hadi mtoto kashakuwa. Kwa hiyo bora mimi nimwachie atajua yeye na maisha yake na mimi naangalia na maisha yangu. Ila kuongea naye vitu vingine vipengele vingine huwa najitahidi sana kuongea naye.
yeye madai yake anavyopiga Mama Khadija anasema Mama Khadija anamsaliti, anaonekana kuna jamaa mwingine ameenda pale. Wewe unaona hilo ni sawa kweli Mama Khadija kumsaliti mwanao?
Mimi hata kimsaliti mimi naona poa tu. Unaona kaza naona huyo jamaa akafanya vizuri ile chizi yani. Yaani ningekuwa ninamjua huyo jamaa kwa sababu ndo najua hata kama akifanya hivyo ukishakuwa na kidume mwenzie pale atakuwa anaenda mara kwa mara.
Kwa nini?
Kwa sasa mimi ndo naona nani natamani huyo mtu nimjue.
Sasa uone kama mwanao atakuwa anateswa na mapenzi wanawake wakiwa wanamsaliti.
Anataka mwenyewe.
Anasema yule demu anamzingua.
Kwani mimi niulize hivi huyu Osam hamna mwanamke mwingine zaidi ya Mama Khadija? Mbona yupo na?
Yeye anasema sawa wapo, lakini yeye pale Mama Khadija anataka aendelee kuteseka. Kwa nini sasa ameachwa na anapata raha?
Hii atajua mwenyewe sasa, hiyo shauri lake. Mimi hainihusu.
Na hilo kwenye kuachwa alafu anapata raha ndo nakuja kwako. Kwa nini mtu anakuwa kwenye matatizo na bado anapata raha?
Au wewe matatizo ujue, sikiza nikwambie. Kila tatizo uliweke rohoni. Kila tatizo ujue ukishapata tatizo, mimi fulani ananifanyia hivi. Bwana shauri yake. Atajua mwenyewe. Ukishakitupia mgongoni, basi wewe utakuta hata roho juu ukai.
Kwa sababu kweli Mama Khadija aliachwa na Osam. Osam kama alivyokuwa amesema, amemwacha, lakini Mama Khadija akamkuta amependeza, kanawili, kavaa vizuri na bado wanaume wanamtaka. Na ana furaha.
Sawa sawa, mwache apendeze. Sasa si labda ana si kama unavyosema labda ana mtu wake mwingine ambaye anampendezesha.
Ndio yupo mwingine.
Basi sasa kwa nini akonde sasa akae mwazee?
Unaona Mama Osam ni halali hiyo, mtu ameachwa alafu bado anapendeza.
Tena na mimi napenda sana.
Mama Osam.
Yaani tena inabidi upendeze ile chizi. Yaani kwa sababu mpaka utakutana naye yule astuke pu. Yule ndo nilomwacha. Mbona Pendeza namna ile.
Ndio Osam sasa akakuta leo Mama Khadija akapendeza ile ile wakati amemwacha.
Sasa
Mtu akiachwa haitakiwi kweli nani kidogo akonde.
akonde ili mimi swala hilo unajua ndo napinga.
Kwa nini?
Akonde nini sasa? Kwani mwanamume atakuwepo huyo huyo peke yake? Mpaka wewe kitu cha kukondesha yeye kitu gani?
Si mapenzi.
Au wewe utakuwa wa kwanza? Mapenzi ndio yakivunjika, akisema basi basi. Yakisema yapo yapo. Ona.
Sasa unakuta mtu alikuwa anakupenda na kulilia, lakini leo unaona anaendelea tu na maisha yake kama kawaida.
Ndio inakuwa vizuri sana.
Yaani mtu yule alikuwa anasema bwana siwezi kuishi bila wewe, unamwacha, unafanya unamletea dharau, anakunyenyekea bado. Umemwacha sasa pamoja na dharau zako umemwacha, alafu yeye yule aliyekuwa unamwona kama hatapata chochote kimaisha ameenda ameendelea.
Ndio inavyotakiwa, ndio inachotakiwa ni mtu. Yaani mtu akikasi anakutesa. Alafu unakuja unaachana naye.
Anakuacha mwenyewe.
Anakuacha.
Mwenyewe.
Poa ndio mwache apendeze.
Alafu we baadaye na wewe unakuta umeanza kupendeza.
Sasa nawe labda ushapata yeye kashapata mwenzie, na wewe ushapata mwenzie ambaye anakuhudumia afu anakupa raha zaidi ya yule, yani kwa yule ulikuwa uzione, kwani usipendeze?
Sasa hata si ndio ile sasa inayosababisha yeye arudi.
Sasa hiyo akili ndio hivyo, yani hayo ni hapo kweli.
Sasa hivyo kipendeza afu aanze kurudi itakuwaje? Si utakuwa ugomvi na huyu ambaye upo naye kwa sasa.
Na ndio hapo sasa ndio unapojenga uadui na chuki. Kwa sababu wewe unavyotaka kurudi pale alafu kuna mwenzio, alafu inakuwa kitu kisiwezekana.
Ndio maana basi
Mwanamke mwenye akili hawezi akakubali swala kama hilo. Kwa sababu mimi ulishaniacha au tulishachana. Mimi nishampata mwenzangu. Umenielewa? Alafu tushakaa, tushajenga maisha, tushapanga mambo yetu. Alafu wewe utoke huko eti utake tena kunirudia tena mimi mara pili. Kwa hiyo nimekuwa mpya au nilichokizidi nini?
si umependeza? Umependeza.
Na yeye hata kama yeye angemhudumia angependeza na yeye.
Ndio sawa, lakini sasa wewe unaona kweli ni sawa hiyo kwembe. Uone kama kweli hapa lazima tu italeta ugomvi. Wewe unapendezaje na umeachwa? Kwa nini basi angalau usionekane mnyonge mnyonge?
Yeah. Kama mimi saki mtu akiniacha saki naonekane mnyonge.
Sasa hicho si ndio kitakachompa hasira baadaye, unashangaa anaanza kupiga piga. Na wewe akikupiga piga simu hutaanza kukumbuka labda huyu mtu naye tumewahi kuwa na maisha yetu mazuri.
Hilo nalo lipo katika maisha lipo.
Sasa bora usipendeze tu ili asikukumbuke.
Sasa ndo utakaa rafu kama chizi.
Ili asikukumbuke, ili usianze kumkumbuka yeye.
We so ex wako sio kweli.
Ili usimkumbuke ex wako.
Ukitaka kumkumbuka unaweza ukamkumbuka, ukitaka usimkumbuke unaweza usimkumbuke. Niulize kwa nini? Japo unapendeza. Lakini mimi sina hata time na yeye, na wewe.
Yeye ndo anakuwa na time na wewe.
Yeye na yeye hata kama ana time na
Anakuwa na time na wewe sasa nataka kabisa pale kwamba
urudiane naye.
Basi hata kama sio urudiane naye angalau mkumbushie.
Mkumbushe enzi. Inawezekana hiyo ipo.
Mara moja. Sasa si ndo hapo bwana wako wa sasa hivi anaweza kagundua au ndo unamwambia bwana huyu mbona naye alikuwa bwana wangu.
Wewe utamzilishia zaidi.
Si yule pale anakuta wewe umeshaanza kurudi kwake, labda umeenda hiyo ulienda sasa ndo kakuelewa.
Umenogewa.
Amenogewa yeye na wewe mwenyewe umenogewa.
Basi hivyo hivyo mtafanya tu silence killer. Kimya kimya, yani chini kwa chini, chini ya kapeti. Kwa lazima ujiweke mapenzi hadharani, kila mtu ajue, si ndio?
Anasema yeye sasa sio wewe, yeye sasa.
Yeye afanye hivyo.
Yeye ndo anataka bwana, mimi nataka na yule bwana wako achane kabisa. Kwa sababu wewe ulikuwaga wangu.
Mimi nakwambia kitu kisichowezekana.
Ndo nakuja kukuletea fujo na tunapiga picha kabisa, wewe nampelekea. Si unaona hata picha hizi bado tunaendelea.
Unazionesha. Sasa wewe utakuwa wewe una utindio wa ubongo. Kwa sababu ulishaniacha na mimi nishapata mwenzangu. Kwa hiyo kama unataka
Na kama nilikuacha kwa nini wewe ukubali tena tukumbushie?
kukumbushia babu, hiyo ipo bwana. Wewe hiyo ipo. Afu mimi wewe sitaki niongee mengi, niache. Tuendelee na mada nyingine. Yaani
Wewe ulishawahi kutorokaga mara moja tu lakini.
mimi kutoroka.
Yaani sio ya kukumbushia mara moja tu. Ni kwa siri lakini hata hivyo huwezi kujitangaza hadharani.
Unauliza unasema.
Lakini ni kwa siri.
Sana tu afu sasa mmeua. Usichanganye.
Baba Osama atasikia?
Yes.
Baba Osama bwana, hata ukisikia hiyo Mama Osama anasema tu, amesema ni mara moja tu.
Hiyo sana tu.
Lakini yule jamaa ukishakumbusha naye bado unakuta unamkumbuka.
Wewe mtu anasema kumbe ndo kazi yako eh. Yaani hiyo ni ipo. Sikiliza nikwambie hiyo ipo. Umeona? Na mambo hayo ni yapo sana tu. Na sometimes unakaa unaweza ukakaa hivi. Da fulani nini nimemkumbuka ile chizi yani.
Unampigia simu. Namba hivi unakuwa bado unayo au una phone?
Unafuta afu unaiweka kichwani.
Ufute, unaifuta tu kwenye simu.
Kwenye simu, lakini kichwani ipo. Kwa hiyo unajua mimi kipengele au hii simu yangu hii baba Osam ndio kaifanyia mambo fulani eh. Sasa unaenda kwa jirani, oya, naomba simu yako bwana.
Pigie.
Oya, niambie. Da, poa nimekumisi, mbona unicheki mtu wangu? Wewe baba si ndo kama mtu yaani sasa anaweza kaangalia kuna swali ningekupa ila da. Yaani vitu vya hivyo vipo.
Wanipe story baba Osam mwanaga simu mbona? Wewe unanaga hata mtoto wake anachofanya lakini bado hafuatilii.
Afadhali baba Osam naye akakwambia ana simu.
Anayo lakini atakuwa afuatiliaga haya mambo. Kwa nini mtoto wake anafanya hivi na anaendelea?
Sasa hiyo ilikuwepo bwana. Mimi baba Osam. Mimi ndo hivyo kama unavyosema hivi, mtu ukimwacha, ukimwona unamtamani, basi mi tafute
Ni yeye alikutamani, ni wewe ulimtamani?
wote tulitamaniana.
Nani aliyeanza? Lazima kuna mwanzaji.
Yaani yeye alianza.
Na ukiangalia umekumbuka.
Umeona alivyoniona tu siku hiyo. Da, Mama Osam. Da. Upo? Nipo. Uonekani? Nipo bwana. Da. Hebu naomba kwanza nani yako.
Contact number.
Nikamwambia poa hiyo hapo. Unaona? Da, miaka mingi nilikutafuta si nini nini eh? Inakuwaje? Naambia poa tu, haina shida. Tunaishi tu mbona? Haya poa. Unaona kama hivyo maisha yanaenda eh.
Njoo nikusalimie. Ukaenda akakusalimia.
Chini kwa chini. Kwa nini sasa nisalimie? Eh?
Salamu tu.
Salamu tu haina shida mbona?
Ila sasa sio sema mpaka nikae, unasema sio nikae kwako, nakusalimia tunapeana mkono naondoka.
Sasa ndo utaingia hivi tu uende ukamsalimia na kuondoka, sio kweli.
Sasa si ndio yeye ndo anakuambia kaa kabisa.
Tunadanganyana. Piga story sana tu.
Tupige na story kidogo.
Kidogo napiga piga story. Haya bwana poa.
Fresh.
Fresh mimi naondoka.
Sasa kama alikuacha kwa dharau inakuwaje? Au ndio vile hata kama alikuacha kwa dharau, dharau ilikuwa kwa siku ile, lakini kwa siku za nyuma si lazima mliishi vizuri.
Sasa je? Yaani hiyo ndio mambo ya kwenye hasira, kama mligombana mlitupiana maneno ya shitu, unajua kwenye ugomvi. Lazima huyu ataongea hili, huyu ataongea hili, huyu ataongea hili. Umeona? Yaani lakini baadaye mtautoa utofauti wenu. Kwa hiyo mkikutana lazima mmisiane. Hiyo mimi nakwambia.
Kumbukumbu lazima ziwepo.
Ah, sana. Unaona akiona atasema kumbe ndo zako. Baba Osam, kudadadeki. Lazima atasema kumbe.
Ndio mwambie na yeye awe anakuja kushuti. Kwa sababu Baba Osam nimemwambia njoo na mwanao, njoo tuongee, akamwambia bwana mimi siwezi kuongelea mambo, kwanza mimi mwanangu kidume.
Baba hataki Baba Osam, akamwambia oh mimi sitaki nini nini, lakini mimi Baba Osam mwenzako kashaipaka kunibamba Baba Osam.
Ukamwomba msamaha.
Yeah! Sasa nikaona Baba Osam kasha inakili issue. Oya fulani naomba basi. Ti, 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 ti. Nikimaliza pale nafuta. Kija aona kitu. Maana alikuwa na tabia sasa. Mimi si ndo nimejisahau sasa. Kila siku dada. Kila siku napiga. Kila siku napiga. Sasa kumbe mwenzangu akija, mbona hii namba hii kabipu kapiga masaa yote, hii namba vipi? Sika kaidaka ile namba Baba Osam wewe. Hey, hatari.
Okay, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka mimi niulize hili swali, naona ni swali la msingi sana. Ile pale mwanzo kabisa, kwa nini muachane na mtu? Yaani kwa nini muachane na mtu? Haya, sasa mmeshaachana, kwa nini tena mwanze kurudiana rudiana kama nyinyi mlikuwa mnataka? Yaani kwa nini basi muachane? Au kwa nini basi ukirudi, kwa nini usirudi moja kwa moja?
Sikiliza, ipo hivi. Si tuseme na kuwa mnatamaniana tena.
Kwa nini msirudiane moja kwa moja tena?
Sasa utarudiana naye wakati kwa shakuta wewe una mwingine kama hivyo.
Una mwingine, labda mwingine ndo anakubali, bwana mimi nakubali kukuacha. Urudi kwa huyo jamaa wako.
Unarudi kilo safi.
Kwa nini sasa jamaa wale wanakataga? Kwamba wewe unakuta sawa, labda amewafuma. Wewe unajua kabisa huyu mtu alikuwa ni mtu wangu tangu zamani. Anawafuma anakuambia bwana na waache wewe na huyo, unakuta yule jamaa bado anakataa. Na wewe bado unampigia magoti huyu na baba Osam unampigia magoti unamwomba msamaha ili iweje?
Kwa haraka haraka kurudi kule kwa kukurupuka inakuwa sio kweli.
Kwa kukurupuka wakati mmepanga mipango muda mrefu mpaka mmekutana.
Lazima kwanza mimi nani Baba Osam kwanza. Nitamwomba msamaha Baba Osam.
Anakataa, lakini unakuta na yule jamaa naye tena anakataa.
Hawezi kutoka kukatalia wewe.
Unakuta naye ana mke kabisa.
Kwani mtu ndio hujamkuta mtu ana mke lakini anampangia kimada. Sasa ndio ile inakuwa iko hivi. Mimi kwa mfano sasa, si ndio? Baba Osam nimeishi naye. Hakunioa, akaja akaniacha. Sio, unanielewa vizuri? Alafu Alivyoniacha mimi baba Osam kampata mwingine, kaenda kamuoa.
Ndio.
Umenielewa? Sasa na mimi nilivyosikia baba Osam kaoa, alafu baba Osam anarudi kwangu, alafu anataka tena mimi baba Osam anioe. Kwa hiyo mimi nilokuwa wa kwanza na kuwa mbi mdogo au mchepuko.
Unakuwa sasa kama bi mdogo au mchepuko au
Ndio iko hivi sasa.
Kama ndio channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe. Leo mambo ni mazito.